Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo inshallah tunaanza aya ya 3, aya ya 4 mpaka ya 6 ya Suratul Naml. Aya ya 4 mpaka ya 6 Suratul Naml, sura ya sisimizi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo inshallah tunaanza aya ya 4 mpaka ya 6 ya Suratul Naml. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Ulaika alladhina lahum su'ul 'adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wiki iliyopita tulichukua aya ya kwanza mpaka aya ya 3 pamoja na utangulizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziendeleza zile zile aya za mwanzo kwa sababu uhusiano uko karibu. Aya za mwanzo zilizungumzia kwanza kuteremka kwa Qur'an na kwamba hii Qur'an na hichi kitabu ni haki kabisa kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitabu hakina shaka. Halafu baada ya hapo kikawasifu wale ambao wamekiamini kitabu hichi, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba ni uongofu kwa wao na vile vile ni habari njema watakayoipata. Akasema watu wao ni wapi? Wale ambao wanasimamisha swala, wanatoa zaka na pia wanayakini juu ya siku ya malipo na nyumba ya akhera kwa jumla. Sasa hapa suala linajitokeza wenyewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetupa habari za wale ambao wamekikubali kitabu, wamekifuata hichi kitabu. Sasa je, wale ambao hawakukifuata, hawakutoa zaka, nyumba ya akhera hawaitambui wala hawaiamini, hali yao hawa itakuwaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akatufahamisha hali yao katika aya hizi za leo. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kufananisha sisi wenyewe baina ya walioamini na baina ya wasioamini, njia gani iliyokuwa ni bora kwako wewe kuifuata. Hii ni hiari yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, innal ladhina, hakika ya wale ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaiamini akhirah. Na akhirah yani ni kinyume cha ya mwanzo. Ya mwanzo ni dunia. Baada ya dunia tunaingia akhira. Tunapoingia akhira, mlango wa kuingia akhira ni kifo. Wote tunaamini kwamba kifo kipo. Tatizo ni baada ya kifo. Je, tunaamini yaliyopo baada ya kifo? Je, tunaamini kwamba hapo kaburini ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi au ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni? Tunaamini hivyo?
Na je, tunaamini maisha yote ya barzakh mpaka kufikia siku ya Kiyama? Baada ya hapo tunaamini kwamba tutafufuliwa? Tunaamini kwamba kuna malipo baada ya kufufuliwa, hesabu na malipo. Na baada ya hapo wa motoni wataingia motoni na wa peponi wataingia peponi. Tunaamini ni kwamba wengi wa watu hawaamini hayo. Na nasema wengi wa watu, hata Waislamu wenyewe wengine hawaamini hayo. Na ndiyo sababu ukakuta Waislamu wanafanya maasi mchana na usiku bila ya kificho, bila ya woga. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanashaka kwamba kuna nyumba ya akhera. Wanadhani kwamba baada ya kifo ndiyo tumemaliza. Kwa sababu siku zote mtu akiwa na amani kwamba hatotiwa adabu ndiye anayekosa adabu. Waarabu anasema man amina al-iqaba saa al-adab, mtu ambaye ana hakika kwamba hatoadhibiwa hukosa adabu huyu. Watoto wetu majumbani, wale tunaowapenda sana, watoto tunaowapenda sana, mara nyingi wanakosa adabu. Mwisho wake mara nyingi huwa wanakuwa ni wakosefu, hawana maendeleo katika maisha, kwa sababu walikuwa wakiishi katika utoto wao kwamba ana mtetezi baba au mama, hata akifanya kosa watatiwa adabu wengine, yeye hatotiwa adabu. Kwa hivyo maisha hayo akakuwa nayo shuleni hana habari, kazini hana habari. Kwa hivyo siku zote anakuwa ni mkosefu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukhiarisha, aya anazileta, waumini watapata hichi, waliokuwa si waumini watapata hichi. Wewe mwenyewe sasa chagua kipi unataka. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina, hakika ya wale ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaamini juu ya akhira na yote yatakayotokea akhira, zayyana lahum a'malahum, tumewapambia, ay yassarna wasahalna wazayyana bimaana ahbabna au hababna lahum, yani tumewapendezeshea, tumewepesishia lahum a'malahum, wao kazi zao chafu wanazozifanya zimependezwa zikawekwa vizuri, ni nyepesi. Kibinadamu unaona ni wepesi, lakini kiuhakika si wepesi. Kunywa maji, hata kunywa maji ya dafu ni shilingi 1000, lakini ujazo ule ule wa maji ya dafu ukaenda kunywa pombe ni maelfu. Kipi chepesi? Kifaida kipi? Lakini wewe unaona kwamba pombe ndiyo nyepesi. Gharama za mwanamke na mke ni tofauti. Gharama za mke ni ndogo sana. Ukishaoa hana tena gharama, kwa sababu kitu kama humiliki unaweza kumwambia sina. Mwanamke huna uwezo wa kumwambia sina. Unachokipata kote kuwili ni sawa sawa, lakini huku ni ghali, huku ni rahisi. Lakini wewe unaona kwamba huku ghali ndiyo bora zaidi. Ibilisi kakupambia kwamba huyu ndiye mzuri zaidi kuliko huyu hapo. Pengine ukiwaangalia kwa kila hali hawalingani. Mkeo ni mzuri kupita kiasi, lakini kwa sababu Umepambiwa na sheitani. Mwenyezi Mungu anasema zayyana lahum a'malahum, tumewapambia. Na inakuja neno zayyana katika hali tatu katika Qur'ani. Inakuja kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyepamba kama aya tulionayo, na inakuja kwamba sheitan zayyana lahum shaitan, sheitani ndiye anayewapambia. Naam, ziko aya nyingi tu. Na inakuja kwamba zujina, yani mabniyun lilmajhul, kwamba wamepambiwa, hakutajwa aliyepamba ni nani. Msihangaike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi anakupambia? Kakupa nafsi, kakueleza kila kitu kwamba hichi kibaya, hichi kizuri. Wewe mwenyewe ukachagua kwamba nataka kufuata njia hii. Mwenyezi Mungu anavyokupambia ni kukuachia wewe mwenyewe uendelee na njia yako. Sheitani hakuachi hata dakika moja, wakati wote yuko pamoja nawe mpaka itakapofika siku ya siku, sheitani ndiyo atakaposema. Waqala shaitanu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo inshallah tunaanza aya ya 3, aya ya 4 mpaka ya 6 ya Suratul Naml. Aya ya 4 mpaka ya 6 Suratul Naml, sura ya sisimizi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Samahani, nilikuwa nimesahau kwa sababu na rekodi na mie kidogo. Kwa hivyo inshallah tunaanza aya ya 4 mpaka ya 6 ya Suratul Naml. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Ulaika alladhina lahum su'ul 'adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wiki iliyopita tulichukua aya ya kwanza mpaka aya ya 3 pamoja na utangulizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziendeleza zile zile aya za mwanzo kwa sababu uhusiano uko karibu. Aya za mwanzo zilizungumzia kwanza kuteremka kwa Qur'an na kwamba hii Qur'an na hichi kitabu ni haki kabisa kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitabu hakina shaka. Halafu baada ya hapo kikawasifu wale ambao wamekiamini kitabu hichi, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba ni uongofu kwa wao na vile vile ni habari njema watakayoipata. Akasema watu wao ni wapi? Wale ambao wanasimamisha swala, wanatoa zaka na pia wanayakini juu ya siku ya malipo na nyumba ya akhera kwa jumla. Sasa hapa suala linajitokeza wenyewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetupa habari za wale ambao wamekikubali kitabu, Wamekifuata hichi kitabu. Sasa je, wale ambao hawakukifuata, hawakutoa zaka, nyumba ya akhera hawaitambui wala hawaiamini, hali yao hawa itakuwaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akatufahamisha hali yao katika aya hizi za leo. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kufananisha sisi wenyewe baina ya walioamini na baina ya wasioamini, njia gani iliyokuwa ni bora kwako wewe kuifuata. Hii ni hiari yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, innal ladhina, hakika ya wale ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaiamini akhirah. Na akhirah yani ni kinyume cha ya mwanzo. Ya mwanzo ni dunia. Baada ya dunia tunaingia akhira. Tunapoingia akhira, mlango wa kuingia akhira ni kifo. Wote tunaamini kwamba kifo kipo. Tatizo ni baada ya kifo. Je, tunaamini yaliyopo baada ya kifo? Je, tunaamini kwamba hapo kaburini ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi au ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni? Tunaamini hivyo? Na je, tunaamini maisha yote ya barzakh mpaka kufikia siku ya Kiyama? Baada ya hapo tunaamini kwamba tutafufuliwa? Tunaamini kwamba kuna malipo baada ya kufufuliwa, hesabu na malipo. Na baada ya hapo wa motoni wataingia motoni na wa peponi wataingia peponi. Tunaamini? Ni kwamba wengi wa watu hawaamini hayo. Na nasema wengi wa watu, hata Waislamu wenyewe wengine hawaamini hayo. Na ndiyo sababu ukakuta Waislamu wanafanya maasi mchana na usiku bila ya kificho, bila ya woga. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanashaka kwamba kuna nyumba ya akhera. Wanadhani kwamba baada ya kifo ndiyo tumemaliza. Kwa sababu siku zote mtu akiwa na amani kwamba hatotiwa adabu ndiye anayekosa adabu. Waarabu anasema man amina al-iqaba saa al-adab, mtu ambaye ana hakika kwamba hatoadhibiwa hukosa adabu huyu. Watoto wetu majumbani, wale tunaowapenda sana, watoto tunaowapenda sana, mara nyingi wanakosa adabu. Mwisho wake mara nyingi huwa wanakuwa ni wakosefu, hawana maendeleo katika maisha, kwa sababu walikuwa wakiishi katika utoto wao kwamba ana mtetezi baba au mama, hata akifanya kosa watatiwa adabu wengine, yeye hatotiwa adabu. Kwa hivyo maisha hayo akakuwa nayo shuleni hana habari, kazini hana habari. Kwa hivyo siku zote anakuwa ni mkosefu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukhiarisha, aya anazileta, waumini watapata hichi, waliokuwa si waumini watapata hichi. Wewe mwenyewe sasa chagua kipi unataka. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina, hakika ya wale ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaamini juu ya akhira na yote yatakayotokea akhira, zayyana lahum a'malahum, tumewapambia, ay yassarna wasahalna wazayyana bimaana ahbabna, au habbabna lahum, yani tumewapendezeshea, tumewepesishia lahum a'malahum, wao kazi zao chafu wanazozifanya zimependezwa zikawekwa vizuri, ni nyepesi. Kibinadamu unaona ni wepesi, lakini kiuhakika si wepesi. Kunywa maji, hata kunywa maji ya dafu ni shilingi 1000, lakini ujazo ule ule wa maji ya dafu ukaenda kunywa pombe ni maelfu. Kipi chepesi? Kifaida kipi? Lakini wewe unaona kwamba pombe ndiyo nyepesi. Gharama za mwanamke na mke ni tofauti. Gharama za mke ni ndogo sana. Ukishaoa hana tena gharama, kwa sababu kitu kama humiliki unaweza kumwambia sina. Mwanamke huna uwezo wa kumwambia sina. Unachokipata kote kuwili ni sawa sawa, lakini huku ni ghali, huku ni rahisi. Lakini wewe unaona kwamba huku ghali ndiyo bora zaidi. Ibilisi kakupambia kwamba huyu ndiye mzuri zaidi kuliko huyu hapo. Pengine ukiwaangalia kwa kila hali hawalingani. Mkeo ni mzuri kupita kiasi, lakini kwa sababu umepambiwa na sheitani. Mwenyezi Mungu anasema zayyana lahum a'malahum, tumewapambia. Na inakuja neno zayyana katika hali tatu katika Qur'ani. Inakuja kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyepamba kama aya tulionayo, na inakuja kwamba sheitan zayyana lahum shaitan, sheitani ndiye anayewapambia. Naam, ziko aya nyingi tu. Na inakuja kwamba zujina, yani mabniyun lilmajhul, kwamba wamepambiwa, hakutajwa aliyepamba ni nani. Msihangaike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi anakupambia? Kakupa nafsi, kakueleza kila kitu kwamba hichi kibaya, hichi kizuri. Wewe mwenyewe ukachagua kwamba nataka kufuata njia hii. Mwenyezi Mungu anavyokupambia ni kukuachia wewe mwenyewe uendelee na njia yako. Sheitani hakuachi hata dakika moja, wakati wote yuko pamoja nawe mpaka itakapofika siku ya siku, sheitani ndiyo atakaposema. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Waqala ash-shaytan, atasema shaytani lamma qudiya al-amr, baada ya mambo yote kuhukumiwa, watu wa peponi wakaingia peponi, watu wa motoni wakaingia peponi, watu wa motoni wakaingia motoni, kila mmoja akashachukua nafasi yake. Atasema sheitani kwa hali gani? Kwa sababu sote tutakwenda kusema ah, bana sheitani ndiye aliyenipoteza, sheitani ndiye aliyenipotosha. Sheitani na yeye sasa atasimama kukwambia, waqala shaitanu lamma qudhiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, hakika Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli kwamba mukifanya maasi mtaingia motoni. Sasa mumeingia motoni, si ndivyo? Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mie niliwaahidi kwamba nitawanusuru, nitawasaidia, lakini nimekwenda kinyume. Naam. Kwa sababu gani? Anasema wa'adtukum fa akhlaftukum Wama kana liya alaikum min sultan, na wala mimi sikuwa na hoja wala sikuwa na nguvu. Hakuna hata mmoja ambaye anathubutu kusema akaja akasema nimemkamata kwa nguvu nikamwambia anywe pombe, nimemkamata kwa nguvu nikamwambia nenda ukazini, nimekamata kwa nguvu nikamwambia nenda kaibe. Yupi aje aseme kwamba huyu nilimkamata? Na pia sikuwa na hoja hasa ya mashiko kwamba bwana ukifanya hivi mie nitafanya hivi, mie ni kiumbe kama wewe, nitakuwa na hoja gani? Wama kana liya alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa nimekuiteni na nyinyi mkanikubalia. Marafiki tunapendana, sawa. Illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Kwa hivyo hivi sasa msinilaumuni, bali nyinyi laumuni nafsi zenu. Wapumbavu nyie, wapumbavu. Ma ana bimusrikhikum, mimi sina uwezo wa kukuokoeni nyie. Wama antum bimusrikhi, na wala nyie hamna uwezo wa kunisalimisha, wa kuniokoa mie na haya nilionayo. Lakini inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika yangu mie nakataa yote mlionishirikisha. Mnanifananisha mie na Mwenyezi Mungu? Mnanifananisha mie na Mwenyezi Mungu? Hapana. Na kwa sababu mengine tunayoyafanya huyo Ibilisi mwenyewe hakufanya. Ibilisi aliwahi kudai kwamba yeye Mungu? Hata siku moja hajadai. Lakini wako binadamu ambao wamedai kwamba wao ni waungu. Ibilisi kawahi kusema kwamba yeye mtume? Hata siku moja. Lakini wako watu mpaka leo hii wanadai kwamba ni mitume, yaani wamemzidi Ibilisi mwenyewe. Kwa hivyo anasema fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni, hakika yangu mimi kafartu bima ashraktumuni min qabl, nimekufuru, nimekataa yale mlionishirikisha, msinifananishe mimi na Mungu, tuko tofauti. Halafu anawapiga kipande cha kuwadhihaki, inna dhalimina lahum adhabun alim, asema hakika madhalim wataipatapata leo, wallahi. Naam, wataipatapata. Nyie mwamchezea Mwenyezi Mungu basi mtaipata leo, watapata adhabu iliyokuwa ni kali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hizi kwamba chagueni, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale ambao hawaamini akhira, zayyana lahum a'malahum, tumewapambia wao kazi zao mbaya ovu ambazo wanazifanya. Wakazionaje? Wakaziona kwamba ni amali njema. Wao wenyewe wanafanya kwamba ni amali njema, matendo yao ni sahihi kabisa. Afaman zujina lahu suu amalihi faraahu hasana. Kuna takdiru kalam, hal yastawi huwa wa man amana billahi wa rasulihi wa amila salihan. Je, umemuona yule ambaye amezipamba amali zake njema, akaziona amali zake ovu akazifanya kwamba ni amali njema? Je, analingana yule na aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake halafu akatenda mema? Abadan, hawawahi kuwa sawa hawa, hawawezi kuwa sawa. Zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun, basi wao hivi sasa wanataraddad. Amiha ni mtu ambaye anataraddad, hajui cha kushika, hajui cha kufanya, kwa sababu anafanya matendo yake, lakini inafika wakati anaona kwamba mbona wenzangu au Waislamu wako hivi, mbona wanakwenda vizuri, wanakwenda vizuri sana, tofauti na sie tunatumia nguvu zaidi, fedha zaidi. Waislamu Kuna mtu hapa ambaye anapewa fedha kuja msikitini? Hakuna. Hakuna. Sote tunakuja kwa hiari zetu. Lakini pia kuna muziki uliotuita hapa? Kuna kwaya hapa? Hakuna kwaya iliyotuita hapa. Wenzetu na hasa nchi za kizungu wanachofuata ni miziki kule, wanafuata muziki. Naam, kwenda kidogo angalau waondoshe stress, waondoshe stress, ndio wanakwenda. Lakini ukienda makanisani, makanisa ni matupu, walioko ni wanawake na watoto, ndio wanaopenda sana kucheza cheza. Naam, ukiangalia uzunguni, Marekani, Uingereza, makanisa yanauzwa. Ya nani wanaonunua? Wanaonunua ni Waislamu. Wanaonunua ni Waislamu. Kabla ya Ramadhani kulikuwa na kanisa Marekani limeuzwa, tayari ni msikiti watu wanaswalia. Leo nimeona nyingine, kanisa jingine tayari limeshanunuliwa, watu tayari wanachangishwa ili wajenge, wageuze kuwa msikiti. Kuna msikiti ambao unauzwa? Sijapata kusikia maishani mwangu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu inafika wakati mtu anaona kwamba huku ninakokwenda siko, kufuata Uislamu haufuati. Na uzuri wenyewe makanisa mengi yanamilikiwa na watu binafsi. Jamani, zile ni biashara za watu. Mtu utamuona kafungua kanisa, hana biashara nyingine, biashara yake ni kanisa, kwa sababu wanaokuja wanachangia. Si kuchangia tu, mnalazimishwa kwamba wewe utatoa kiasi gani, unaandika. Wewe utatoa kiasi gani, unaandika. Halafu ikifika wakati unakuja kudaiwa, bwana wewe uliahidi kiasi fulani, kiko wapi? Lete. Inakuwa ni kulazimishana. Kwa hivyo ni biashara kwa wenzetu, tofauti na Uislamu. Fahum yamahun, basi wanataraddad, hawajui waende mbele au warudi nyuma. Mwenyezi Mungu anasema ulaika lahum suul adhab, watu hao watapata adhabu kali sana. Nirudi nyuma kidogo kwamba makafiri amali zao zimepambwa, ndio alivyosema Mwenyezi Mungu, zimepambwa na kila unachokiona kwao unakitamani. Kama mchezaji wa muziki unatamani, kama wewe ni mtu wa wanawake wapo nje nje, kama wewe ni mtu wa mambo mengine ya pombe, pombe zimejaa, shughuli zote za wenzetu pombe tele tele. Kwa hivyo ni vitu vizuri. Utasema lakini dini yetu sisi haikupambwa. Ndugu yangu, dini yetu sisi imepambwa zaidi kuliko dini zao. Kwa nini? Tumeamrishwa baadhi ya mambo, tuyaangalie kidogo tu. Kuanzia swala. Mwenyezi Mungu swala kaipamba. Kwa nini? Kwa sababu swala ni ibada ambayo mtu anakuwa yuko karibu sana na Mungu wake. Unazungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kuna kitu chema kuliko hicho? Uhusiano wako wewe na Mungu wako unakuwa ni mzuri kupita kiasi. Hakuna kitu kizuri kuliko hicho. Hilo moja. Pili, Mwenyezi Mungu katuamrisha sisi tutoe zaka. Ndugu zangu, hii zaka tunayotoa ni dhamana yetu sisi wenyewe, kwa sababu tunaitoa wakati tuna uwezo. Tumewekewa dhamana wakati hatuna uwezo. Naam, wanaopewa ni wale ambao hawana uwezo, si ndivyo? Kwa hivyo siku wewe ukipoteza uwezo, unapewa wewe zaka badala yake. Kwa hivyo wewe umeambiwa toa kidogo, lakini unapata kutoka kwa watu wengi, kwa sababu watu wote Wote wenye uwezo wameambiwa mpeni fulani kwa sababu ya hali yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikwambia kwamba usiseme uongo, usiwaambie watu uongo, maana yake anawazuia wengine pia wasikwambie wewe uongo. Mwenyezi Mungu akikwambia usizini wake za watu na watoto za watu, maana yake anawazuia wengi pia kwamba wasizini watoto wako na wake zako. Kuna uzuri kuliko huo? Kwa sababu yote haya kuanzia zaka, ikiwa hukutoa na wewe hutopewa. Na hivi kwa nini leo sisi tunakuwa na hofu sana juu ya watoto wetu baada ya kufa? Kwa nini tunakuwa na hofu? Tunakuwa na hofu kwa sababu sisi hatukuhudumia mayatima wengine. Nani ambaye atakuja kuhudumia wetu? Mwenyezi Mungu anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim, na waogope wale ambao lau kama wangaliacha watoto madhaifu baada ya wao kufa watawaogopea. Sasa kama utawaogopea wanao, waogopee kwanza wa mwenzio unapowaona, wasaidie. Ni nani miongoni mwetu hapa anajitolea kuwasaidia mayatima? Ni lazima tuwe na hofu kwamba mwanangu, wanangu, ni nani ambaye atawahudumia? Umepewa mali ya mayatima, umeila, unategemea yako itakuwa salama? Ni deni umelikopa na utakuja kulilipa hata baada ya kuondoka. Ukiwaambia watu uongo, na wewe utaambiwa uongo kwa sababu umekopa. Kadhalika unapozini watoto wa watu, unapozini wake za watu, wako wewe hawapo salama. Na ndiyo sababu Imamu Shafi'i rahimahullahu anasema ifu ta'ifu nisaukum fil muharrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimin. Azina dainun au inna zina dainun fa in aqradtahu kana alwafa fi ahli baitika fa'lami. Man yazni yuzna bihi walau bijidarihi in kunta ya hadha labiban fa'lami. Man yazni fi baitin bi alfai dirhamin fi baitihi yuzna bila dirhami. Anasema ifu taifu nisaakum fil muharrami, jizuieni, jihifadhini, watajihifadhi wake zenu kutokana na mambo ya haramu. Watajannabu ma la yaliqu bimuslimin, najiepusheni na yale ambayo hayafai kwa Muislamu. Inna zina dainu, hakika zina ni deni. Fa in aqradtahu, kama utalikopa deni hili, kana alwafa, itakuwa malipo yake fi ahli baitika fa'alami, katika watu wa nyumba yako. Hilo lijue. Man yazni yuzna bihi, anayezini ni lazima na wake wataziniwa, wala ubijidari, hata kama ni ukutani kwa nyumba yake. In kunta ya hadha labiban fa'lami, ikiwa wewe ndugu yangu una akili basi lijue hiyo. Man yazni fi baitin bi alfai dirhamin, yule ambaye anazini katika nyumba fulani kwa dirham 2000, yani pesa nyingi. Wewe si una pesa, unaonyesha una pesa, basi nitawaonyesha pale. Ukaenda ukawazini wao. Fi baitihi, mtu huyo katika nyumba yake, yuzna bila dirhami, kutaziniwa bila ya hata shilingi kupewa, bali wanawe na wakeze ndio watalipa ili waziniwe. Ndugu zangu, dini yetu imepambwa, hakuna dini iliyopambwa kuliko hiyo. Ukija ukiangalia haya, wallahi utakaa mbali na yale ambayo tumekatazwa nayo, bali utakuwa wa mbele kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ulaika, watu hao ambao wamekwenda sana kwa udhalili, alladhina ni wale ambao lahum suul adhab, watapata adhabu mbaya sana, watapata adhabu mbaya. Suu ni jambo lolote ambalo ni baya, hulifurahii. Ulaika alladhina lahum suul adhab, hao watapata adhabu mbaya sana. Wapi hapo? Hapa duniani. Wapi? Hapa duniani, kwa sababu adhabu ziko sehemu tatu. Kuna adhabu ya duniani, halafu kuna adhabu ya kaburini, ndiyo maisha ya barzakh, halafu kuna adhabu ya kiyama. Ni tofauti. Adhabu hii iliyotajwa hapa ni adhabu ya duniani, kama ile ambayo iliwapata makafiri katika vita vya Badri na katika vita vingine. Ile ni adhabu ya duniani. Mtu anapouliwa mwanawe, ndugu yake, hali yake inakuwaje? Anaumia sana, ni maumivu sana. Na kila unapokosa imani, maana yake adhabu inakuwa ni kubwa zaidi. Ukiwa una imani, utarudi kwa Mola wako, utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi utamalizia hapo. Lakini kama huna imani, itakuwa ni vilio vilio na wewe. Ama adhabu ya barzakh ni ile Mwenyezi Mungu aliyosema juu ya Firauna na watu wake, annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya. Firaun watakuwa wanapelekwa katika adhabu ya moto, kwenda kuona moto asubuhi na jioni. Katika maisha ya wapi hayo? Ya kaburini, sio maisha, sio siku ya kiyama bado. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema wa yaumal qiyamati adkhilu ala firauna ashadda al'adhab. Na siku ya kiyama, kuonyesha kwamba ni vitu viwili tofauti, wataambiwa malaika wataambiwa adkhilu ala firaun, waingizeni watu wa Firaun na Firaun mwenyewe ashadda al'adhab, adhabu kali zaidi kuliko ile tuliyokuwa tunawapa pale kaburini. Kwa hivyo adhabu ziko tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika alladhina lahum suul adhab, hao ni wale ambao watapata adhabu kali sana, adhabu mbaya sana hapa duniani. Wahum fil akhirati humul akhsarun, na wao katika nyumba ya akhira, kuanzia watakapoingia kaburini mpaka siku ya kiyama, humul akhsarun, hao ndio waliopata hasara. Na tunasema jumla ismia siku zote wenyewe ni jumla muakkada, na ndivyo ilivyokuja. Ni jumla, sentensi imeanza kwa nini? Kwa jina. Humul akhsarun, hum dhamiru fasl, kazi yake pia ni kutia mkazo. Al akhsarun, alif na lam ni kuonyesha kwamba hakuna wenye kupata hasara kuliko hao. Hakuna ambaye atapata hasara zaidi akhira kuliko mushrikuni, kuliko wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa yaumal qiyamati humul akhsarun, na siku ya wa fil akhirati humul akhsarun, na akhira hawa ndio waliokuwa watapata hasara kuliko wengine wote, kwa sababu hakuna hasara kubwa kuliko hiyo. Na duniani Mwenyezi Mungu kasemaje? Ulaika lahum suul adhab. Hakusema kwamba ni hasara zaidi. Kwa nini? Kwa sababu adhabu ya akhira inakwenda mwisho, inakatika, inamalizika mwisho adhabu ya akhira. Ama adhabu ya dunia inakatika, sawa? Inakatika hata kama itakwenda muda mrefu vipi, lakini mwisho wake itakatika. Ama adhabu ya akhira haikatiki, ni adhabu ya milele moja kwa moja. Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akasema Humul akhsarun, kwa sababu hakuna siku ambayo watapata unafuu, hakuna nafuu, ni adhabu moja kwa moja. Tuelewana mashekhe? Ulaika alladhina lahum su'ul adhab, hao ndiyo ambao watapata adhabu kubwa mbaya sana hapa duniani, wa yaumal qiyama, na siku ya wa fil akhirati, na akhira, katika nyumba ya akhira, humul akhsarun, hao ndiyo ambao watapata hasara zaidi kuliko watu wengine wote. Wa innaka, na hakika yako wewe Muhammad, la tulaqa alquran min ladun hakimin alim. La tulaqa alquran, utaipokea Qur'ani, utaletewa Qur'ani. Wa innaka, na hakika yako wewe Muhammad, la tulaqa alquran. Talaqi maana yake ni kukutana vitu ambavyo vilikuwa viko mbali mbali. La tulaqa maana yake utaletewa wewe Qur'ani, wewe Muhammad. Nani ambaye ataleta? Atakayemletea Qur'ani ni Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa nini hakutajwa hapa? Kwa sababu katajwa katika aya nyingine nyingi tu. Kwa hivyo hakukuwa na ulazima hapa pia atajwe, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, nazala bihi arruhul amin, nazala bihi arruhul amin. Hii Qur'ani kaiteremsha kwako wewe Muhammad, arruhul amin ni Jibril, Roho Mtakatifu ni Jibril alayhi salatu wassalam. Wa innaka, na hakika yako wewe Muhammad, la tulaqa alquran. Inapokuja wa innaka, maana yake ni kutilia mkazo kwa wale ambao wanakataa kwamba hii Qur'ani haikutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanaambiwa wa innaka, na hakika yako wewe Muhammad, la tulaqa alquran, utaipokea hii Qur'an min ladun, yani biwasitati man? Biwasitati Jibril, kwa kupitia Jibril, min ladun, kutoka kwa nani? Hakimin alim, mwingi wa hekima, mwingi wa elimu. Ukiangalia aya hii na aya zilizopita utaona hakuna uhusiano, lakini ndugu zangu, uhusiano upo tena wa karibu. Aya hii inahusiana moja kwa moja na aya ya mwanzo, Tasin, tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Hizi tunazozisoma ni aya za Qur'ani na kitabu kilicho wazi, kilichoweka wazi na kupambanua kila kitu. Halafu Mwenyezi Mungu akasema wa innaka latulaqal Qur'ana min ladun hakimin alim, na hakika wewe utaipokea hiyo Qur'ani. Qur'ani ipi? Hii ni Qur'ani tuliyoitaja mwanzo kabisa katika sura. Kule ilikuwa inasifu kitabu wenyewe, inaisifu Qur'ani wenyewe. Vipi Qur'ani hii ilivyo? Hudan, kwamba ni uongofu, wa bushra lilmu'minin, na pia ni habari njema kwa waumini. Baada ya kukisifu kile kitabu na kazi yake ambayo inakifanya, hapa ikaja kuthibitisha kwamba hii Qur'ani si maneno ya Muhammad, bali ni maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo yanateremshwa kwa Muhammad kwa kupitia nani? Jibril. Katika hiyo Qur'ani kuna mambo mengi, kuna mambo mengi ya hikma ya hali ya juu. Katika hizo hikma na katika hizo elimu ni haya ambayo inshallah yataanza. Wa idh qala Musa li ahlihi inni Anastu nara, ambayo inshallah ni Alhamisi ijayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba maneno haya ni ya hekima ya hali ya juu, ni ya elimu ya hali ya juu. Katika hekima hiyo ni kwamba Mwenyezi Mungu anajua ni nani katika binadamu ambaye anastahiki kupewa utume, kuteremshiwa kitabu, na ni nani aliyekuwa hastahiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua wapi waliokuwa wanastahiki kukifuata kitabu hicho, na kwa hali hiyo anawapa taufik ya kukifuata. Wanapewa taufiki ya kukifuata hicho kitabu, si bure bure. Mwenyezi Mungu anaweka kila kitu mahala panapostahiki. Na pia ni elimu, ni mwenye elimu huyo ambaye kakileta elimu kubwa kupita kiasi, kiasi kwamba anajua mambo yote mnayoyajua na msiyoyajua. Anajua yaliyomo ndani ya nafsi zenu, anayajua hicho unachokifikiria hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua, anakijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, anajua khiana ya macho na kile ambacho kinafichwa na vifua. Khiana ya macho, unaniangalia lakini ndani ya nafsi una khiana. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba hili jicho analomwangalia huyu anaangalia kwa vibaya. Msiogope kuniangalia, naona wengine wanaogopa kuniangalia sasa. Hapana, inshallah nyote mko safi. Hakuna cha kuogopa. Naam. Anajua kuna watu ni mahasidi, akikiona kitu kula, akikiangalia tu vibaya tayari kimeangamia. Naam. Kuna bwana mmoja alikuwa akikodiwa yeye kwa ajili ya kuhusudu vitu vya watu. Yeye anakodiwa, unampa pesa, twende pahala fulani, nataka ukamhusudi fulani. Basi yeye akija akikupiga jicho tu hivi, mara tayari siku mbili tatu umezikwa. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba jicho ni kweli, na jicho ni kweli linafanya kazi. Tudkhilu al-ain, tudkhilu al-jamal al-qidra au tudkhilu ar-rajul al-qabra wa tudkhilu al-jamal al-qabra al-qidra, yani jicho linamuingiza mtu kaburini na pia linamuingiza ngamia chunguni. Yani anapikwa kwa sababu ushamuona anaumwa, unamchinja. Sababu ya jicho ni hatari. Sasa yule bwana akamwambia, bwana fulani, rafiki yangu mwenzangu ana ng'ombe wengi, nataka ukawahusudi wale ng'ombe. Akampa chake, akamwambia twende. Kabla hakufika akamuuliza, akaona ng'ombe wengi mbele, akamuuliza, naam, hebu niambie ng'ombe wenyewe ni wale pale? Akamwambia hapana, wale pale ni wangumie wake ni wale kule mbele. Akamwambia salala, kumbe jamaa una macho makali kweli kweli wewe. Pale pale akapofuka yule bwana, yaani yule aliyekuwa kakodi mtu akapofuka yeye, si anataka kwenda kuhusudi cha mwenziwe, kapofuka. Kwa hivyo macho ni hatari. Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu kha'inatal a'yun, anajua khiana ya macho. Ukikiangalia kitu kwa jicho baya, basi Mwenyezi Mungu anajua. Wama tukhfi sudur, na vile vinavyofichwa na vifua. Mwenyezi Mungu anaposema innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ni tofauti baina ya siri na akhfa. Siri ni ile ambayo unampa mwenzio, ile unayomwambia mwenzio ni siri. Sawa mashekhe, unamwambia njoni kudokolee siri. Ama akhfa ni kile ambacho unakibakisha ndani ya moyo wako, humwambii mtu hichi ni akhfa, ni chako mwenyewe, ni zaidi ya siri hicho. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiangalie vizuri katika mambo yetu, tujiangalie vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kwa hivyo hicho kilichoko katika kifua chako ikiwa ni kiovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Jitahidi ukizuie, usije ukakitekeleza, kwa sababu utaangamia. Wakati hujatekeleza huna makosa, lakini ukitekeleza ubaya ulioko ndani ya nafsi yako, basi utaangamia na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu. Hakim, hakuna kinachofichikana kwake yeye. Hakimun ni mwingi sana wa hikma, na ndiyo sababu akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anajua kwamba nauweka utume mahala panapostahili, na sio kama walivyotaka makafiri wa Maka. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, walisema kwa nini hii Qur'ani asipewe mtu mtukufu katika mmoja wa miji miwili, aidha katika mji wa Maka au Taif. Yani Maka wakiwa na maana apewe Abu Jahal kwa sababu ndio mtukufu, na Taif apewe Nuaim ibn Mas'ud. Kwa nini wasipewe hao, aje apewe mtu ambaye ni dhalili? Kwa sababu wengi wetu vipimo vya utu ni mtu kuwa nacho. Ikiwa wewe huna, maanake hustahiki kuwa kiongozi, hustahiki wewe kuwa mwenye heshima. Hapana, sivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vipimo vyake, ana vipimo vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama watu wa Talut walipotaka mtu kwamba awe ni kiongozi wao, walimwambiaje mtume wao? Ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, yani tuchagulie mfalme ambaye atapigana kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mfalme nini, mtume wao akawaambia inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, hakika Mwenyezi Mungu kakuchagulieni Talut awe ndiye mfalme wenu, ndiye atakuongozeni katika vita. Qalu, wakasema anna yakunu lahu almulku alaina, vipi huyu atakuwa na ufalme kwetu sisi? Atakuwaje mfalme kwetu sisi? Walam yu'ta sa'atan min almal. Kwanza hakuwa katika kabila la Bani Lawi ambao ndio wanaostahiki kupewa ufalme wao. Bani Lawi ndio walikuwa wanapewa ufalme. Pili, walam yu'ta sa'atan min almal, hana utajiri, si tajiri. Maana yake ingekuwa si kabila hili sawa, lakini tajiri huyo ingestahiki. Qala inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Akawaambia Mwenyezi Mungu kamchagua kwa vigezo viwili. Kigezo cha kwanza, ana elimu ya kivita. Kigezo cha pili, ana umbile lililokuwa ni kubwa. Umbile lake lilikuwa ni kubwa, kwa hivyo hata wale majeshi wakimuona tu watakimbia wenyewe. Nyie mnataka kwa sababu ya kabila au kwa sababu ya mali? Sio vigezo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kachaguliwa kwa hekima ya hali ya juu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa kwa sababu ya hekima hiyo. Ndugu zangu Waislamu, darasa linaanza kwa kisa sasa cha Musa alayhi salatu wassalam, ambayo tutategemea tukichukue wiki ijayo. Kisa cha Musa alayhi salatu wassalam ni kisa kirefu, kinawezekana kikatuchukulia siku mbili, ni aya 6-7, Lakini kinaweza kikachukulia siku mbili. Sioni vizuri kwamba tukianze leo aya moja na tusiweze kukamilisha maelezo yake kwa sababu ni marefu. Lazima tutoe maelezo kwa urefu. Kwa hivyo nadhani ni bora kwa leo tusimame hapa. Insha Allah Alhamisi ijayo Mwenyezi Mungu akitupa afya na uzima na wasaa, tuonane kwa ajili ya kuja kuendelea na Suratul Naml. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim.